Miaka kadhaa iliyopita nyuma, Afande Sele akiwa amemshirikisha Chele Aman aliachia kibao fulani kinaitwa Heshima. Hiki kilikuwa ni kibao ambacho kipo kwenye orodha na mfululizo wa nyimbo ambazo Afande Sele aliziachia, nyimbo kama tatu hivi ambazo aliziachia ikiwa ni sehemu ya kuwafunza wadogo zake Watu Pori enzi hizo baada ya Watu Pori kuvunjika. Alimuita Chele Amani kwenye Heshima, lakini pia nyuma kabla ya hapo kulikuwa na wimbo ambao aliufanya na 20%. Zote zilikuwa ni nyimbo zikielekezwa kwa wadogo zake Watu Pori, akina Lameck Dito na MC Scoba na wengine wengi ambao walikuwepo Watu Pori. Lakini mstari mmoja ambao unanikumbusha zaidi na kuuhusanisha na Harmonize kwa hiki alichokiandika leo ni ule mstari ambao alisema, anasema kwanza alianza kwa kusema twenzetuni Watu Pori, niko na nyinyi askari, achaneni na stori pori, jogoafi kwa utitiri, na tuwezi kuacha msosi kwa ukosefu wa pilipili. Alichosema Mchizi Moxie ndicho ninachosema hapa, samaki mmoja akioza na mtoka kisha namtupa. Heshima inabaki kuwepo, baba anabaki baba na mtoto anabaki mtoto. Japo mtoto na akikua baadaye ataitwa baba, lakini kamwe baba hawezi kurudia tena utoto. Yes, naomba niishie hapo kwenye kunukuu. Ni mstari ama mistari ambayo inapatikana katika wimbo wake wa Heshima. Shout out to Afande Sele na the legend Chele Amani. Sasa kwa nini nimeanza na Heshima? Inahusiana moja kwa moja na hiki ambacho Harmonize amekiandika. Afande Sele ni moja kati ya wakongwe ambao waliliona hili miaka kadhaa nyuma. Profesa J pia aliwahi kuzungumza kuhusiana na swala la heshima. Alisema utanipa heshima yangu au niichukue kwa nguvu, kwamba ukitaka kumheshimu mheshimu, na usipotaka ataipata heshima yake kwa nguvu. Haijalishi umekubali kumpa ama hujataka, yeye ataichukua kwa nguvu. Sasa baada ya Harmonize kuwepo katika game kwa muda mrefu, lakini pia kufanya mambo mengi, aliweka picha zake ambapo aliandika ujumbe mzito kidogo, na moja kati ya nyimbo mnayosikika ni nyimbo yake mpya ambayo yupo na Conscious pamoja na J Keys, na ni watu hawa kutoka magharibi, na walikuwa wamemshirikisha Harmonize. Alichokiandika akisema, ukishindwa kuniheshimu nitenge. I'm doing this dash on another level, kwamba anafanya aina hii ya muziki katika kiwango cha tofauti kabisa kwenye dunia, na anasema nafanya kiasi kwamba hakuna yeyote aliyewahi kufanya tangu uhuru. Mimi ndiye yule kijana troublemaker. Anasema the real mess on last slide. Akasambia, akawatagia wa Conscious pamoja na J Keys, akasema link ipo kwenye biography yake. Sasa hapa anajaribu kutuma ujumbe Harmonize kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanashindwa kumpa heshima anayostahili. Na katika kitu hicho anachokizungumzia, heshima anayoizungumzia hapa ni kwamba wewe kama umeshindwa kumuunga mkono kwa hiki anachokifanya, mtenge tu, lakini anapostahili heshima, heshima yake apewe. Kwa sababu kwa mujibu wa maelezo yake anaamini anachokifanya sasa hakijawahi kufanywa na mtu yoyote tangu kupata uhuru kwa nchi yetu ya Tanzania. Ni kweli amekuwa na international collaborations nyingi na international collaborations kadhaa ambazo zimekuwa zikizaa matunda. Mwaka 2024 ulikuwa mwaka wake, 2023 ndo usiseme, na watu wengi huwa wamemuunga mkono. Sasa kwa nini amekuja na huu ujumbe leo kwamba ukishindwa kumheshimu basi umtenge? Nadhani inakuja katika kipindi ambacho watu wengi wanaokuwa wanawazunguka watu ambao inaonekana yupo katika changamoto nao kibiashara, huwa wamekuwa wakimkandamiza sana. Kwa mfano Baba Levo alitoka kuzungumza juzi tu hapa kwamba Harmonize yeye mwenyewe anazungumza, kwa sababu Harmonize alitupa dongo kwamba huwezi kupata Grammy kwa kusalimia watu. Inatakiwa ufanye mziki na ni hard working inayohitajika. Baba Levo akasema Harmonize mwenyewe tangu ameondoka WCB ameshuka, muziki wake ni wa kawaida sana, hana hit songs ambazo zinaweza zikatushtua. Lakini kubwa zaidi alisema hata pesa pia hana, gari yake imeharibika, ameshindwa kutengeneza gari yake. So ni miongoni mwa watu ambao pia wenyewe wana maisha magumu, anatumia kigari kifupi kidogo ambacho ni kama Anadumbukia. Sasa wengi wamerelate ili neno la Harmonize kwamba linaweza kuwa linahusiana na wala haters wake ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakionyesha chuki ya wazi wazi. Sasa baada ya kuandika hayo kwamba ukishindwa kuniheshimu nitenge, nafanya hii kwa kiwango cha juu sana ambacho hujawahi kufanya ama yeyote hakijawahi kufanyika tangu tupate uhuru. Comments zimekuwa nyingi. Lulu Diva akasema nipe namba ya mpiga picha ambaye amekupiga hizo picha zako, akaweka alama za kucheka. Akamtaja hapa akasema ni bad boy nani. Jembe ni Jembe ambaye watu wengi wamekuwa wakimuhusisha kwamba ameondoka WCB, I mean, kumradhi, ameondoka Konde Gang. Kumekuwa na ukimya muda mrefu, hatujamuona akihang out pamoja na Harmonize kwa muda, akaja kudondoka pale naye akasemaje Konde Man, akaweka let's dub this family, akaweka hivyo. Lakini pia Mwijaku akasema last slide da, akaweka alama ya kucheka kwa sababu slide ya mwisho wamemweka Masha Love akiwa amenuna, amechukia, analia na makeup imeshavurugika kabisa, na ni video iko ndani ya gari. Lakini pia Bando MC amekubaliana naye. Wengine wakacheka sana na slide ya Masha Love, watu wakaweka alama ya fire. Conscious mwenyewe akaweka alama ya fire, afu akaweka alama ya dunia kwamba wanaenda kidunia zaidi, ni moja kati ya mziki mkubwa. J Keys mwenyewe akaandika Bombo Clat, akaweka alama ambayo anaitumia Harmonize na mambo kadha wa kadha. Sasa mwingine sasa, bosi, mbona unawasema watu Harmonize akaweka alama ya juu. Mwingine akasema nikihama Konde Gang hizi ahadi bwana, eti wa mnyonge. Anyway, watakunyonga walioko karibu na wewe, na hii inaonyesha dhahiri kwamba huwezi kuondoka kwa Harmonize. Sasa badala ya kuangalia tu huu ujumbe ambao Harmonize ameonyesha uwezo wake, tujaribu kumwangalia Harmonize mwenyewe recently amekuwa akifanya nini. Harmonize katika siku za karibuni amekuwa akishare zaidi collaborations ambazo ameshirikishwa. Yeye hajaachia wimbo wowote mpaka sasa zaidi tu ya kuachia video ya You Better Go, lakini pia kuna ngoma ambayo alishirikishwa na Nandy imefanya vizuri zaidi, lakini pia kuna nyimbo ambayo ameshirikishwa saizi anayoipromo ni hiyo ya J Keys, amefanya vizuri pia, lakini pia ameendelea kupromo nyimbo ya ambayo ameshirikishwa na Bwana Mbosso, I mean kumradhi da leo sijui siku gani, na Bwana Mario, inapatikana kwenye albamu yake inaitwa The Godson, pia ameendelea kuishare, lakini bado anaendelea kutusisitiza kwamba anakuja kutafuta namna ya kufunga mwaka na atafunga mwaka akiwa pamoja na sisi pasipo kutuangusha na kutupa surprise kubwa sana. Kwa tunasubiri atafunga mwaka kwa namna gani, kwa sababu tayari mdogo wake Ibra ameshafunga mwaka na nyimbo inaitwa Nafunga Mwaka, na yeye mwenyewe ameishare vile vile. Tusubiri na tuendelee kufurahia mambo mengi kutoka kwake. Harmonize saizi amekuwa na ngoma nyingi mjini, lakini watu wengi wamekuwa wakimwamini na amekuwa akifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mashabiki zake wanapata burudani na wanapata kile ambacho wanakistahili. So moja kati ya kitu ambacho naweza nikakizungumza na kukiweka wazi ni kwamba tuendelee kuwaunga mkono wasanii wetu, tuendelee kuwapa nguvu na si kuwavunja moyo mpaka inafikia hatua wanaandika haya maneno wanayoandika. Hii ni Hatua TV, una maoni gani? Niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.